Wewe tendo la ndoa hilo sio tendo la ndoa ndugu yangu, ni shetani ameamua kuliingiza na kulifanya kuwa kama tendo la ndoa. Yaani hilo ni neno ambalo limeingizwa kwa upako wa shetani kwenye vinywa. Matendo ya ndoa ni haya. Haya ni matendo ambayo hata mtoto, haya matendo ya ndoa kama haya, hata mtoto anatakiwa awe anafanya, kijana anatakiwa anafanya, binti aliyeoa anatakiwa awe anafanya, binti ambaye hajaolewa anatakiwa awe anafanya, kijana ambaye ameoa na ambaye hajaoa, wote wanatakiwa wanafanya matendo ya ndoa kama haya.
Hiki kinachofundishwa na hao walio maarufu wanaopata kaulaji kwa kufundisha kinachoitwa mafundisho ya ndoa kwa sehemu kubwa, kama hawa akina Emmanuel Mgogo, hawa akina Rose Shaboka, hawa akina Mtoka Mbali mke wake.
Wiki moja ina siku ngapi? 7. Sasa siku 6 lala na mke wako, pata joto la mama, siku zako ziwe nyingi. Ni kweli, lakini wanasema wanaume ambao at least wana nani mara 3 kwa wiki wanazidi kuwa vijana zaidi. Kalinga, acha kuzubaa, rudia tena mambo.
Na ile shamba likilimwa kwa wiki mara tatu mara nne hivi, wanasema unakuwa kijana, maana ile ni mazoezi. Sasa ukiyafanya kwa wiki, zima taa. Zima. Sasa lile shamba linaandaliwaje bila mwanga? Ili akuone uko tayari, kama lile shamba liko tayari kulimwa, hata kuona vipi? Anataka akuone. Na wakati sasa ule mpira unaendelea, hajue kwamba wewe uko Chalinze au umeshafika Morogoro au amekuacha. Mwambia bado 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 sijafika Morogoro, bado bado kidogo, bado dakika 5. Sasa wengine vipi? Unamwambia bado sijafika Chamwino, niko Mpwapwa, bado sijaingia Morogoro, shikilia.
Ukiitwa acha malingo ya kijinga, yaani unaitwa njiani.
Haleluya, mtu wa Mungu uliye mahali popote pale ulimwenguni. Ya, karibu tena kwenye channel yetu pendwa ya The Tiger of the Hill. Ya today nataka leo tushirikishane mada fulani very interesting. Najua mada kama hii ni moja kati ya mada ambazo ni pendwa sana. Kwa hiyo mezani tutaiweka hiyo mada leo, nataka tuiongelee, tuangalie tendo la ndoa ambalo hata mtoto anatakiwa anafanya. Yaani hataki kukatazwa, hataki kukatazwa, usimkataze kutenda matendo kama haya. Yaani tendo la ndoa kama hili linawafaa yani hata watoto. Najua ili neno tendo la ndoa ambalo linakuwa linafundishwa fundishwa huko kwenye semina, wanafundishwa kuna maneno fulani vya ovyo sana ambayo hata mtoto hatakiwi kuwa anasikia, lakini hata kama ni mtu mzima ukisikia hivi yanakuwa na kutiatia kinyaa. Lakini leo nataka nikuonyeshe tendo la ndoa ambalo Biblia iliagiza. Hilo tendo la ndoa ambalo wamekudanganya wakina miti mingi au wakina mtoka mbali na kina mama mtoka mbali au kina Rose Shaboka, mchungaji Rose Shaboka, wote hao waliokudanganya danganya, hayo yote sio matendo ya ndoa, hiyo ni zinaa. Lakini ngoja nikuonyeshe sasa leo tendo la ndoa. Sasa nyie tatizo lenu mmeshavurugwa nyie. Yaani hilo sio tendo la ndoa. Utalitaja tendo la ndoa. Tendo la ndoa manake ndoa ndo kwa ajili yake. Yaani Biblia ilivyoagiza. Biblia iliagiza hivi katika kitabu cha nikusomea hapo. Hilo unaloliita tendo la ndoa, Biblia ilichoagiza hapo. Ni zinaa hiyo. Wewe nikusomea hapa kwenye kitabu cha Korinto. Leo nimeleta na tabasamu nyingi sana kwa sababu naona vile dunia ilivyo na ukengeufu, afu ukengeufu ambao unaungwa mkono. Haya, anasema hivi Wakorinto wa kwanza 7. Kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa Lakini kwa sababu ya zinaa. Anasemaje? Kila mwanaume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe, lakini kwa sababu ya zinaa. Ni kwa sababu ya zinaa, yani ni zinaa, yani hicho unachokiita tendo la ndoa sio tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni hili hapa. Ngoja nikusomee kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ngapi? Mwanzo 4. Nikuonyeshe tendo la ndoa hapa. Achana na hayo matendo ya ndoa ya kijinga kijinga ambao ukisikia unakuwa unajisikia kinyaa. Mwanzo 4 mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 6 sasa hivi. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini ya kupasa uishinde. Anasema kwa nini una huzuni na una ghadhabu afu uso wako umekunjamana? Hilo tendo nalo liita wewe la ndoa utafanya, alafu bado utabaki na huzuni. Utafanya alafu bado utabaki uso umekunjamana, watapigana na mangumi, watachomana na visu, watapigana na risasi. Lakini ili tendo la ndoa nalokufundisha mimi hapa, ili haliwezi kamwe kuja kukupeleka kwenye mafarakano. Hili kamwe haliwezi kamwe kukuleta kwenye maugomvi, kwenye visa, kwenye kuwekeana sumu. Hilo nalo liita wewe tendo la ndoa, hilo sio tendo la ndoa ndugu yangu, ni shetani ameamua kuliingiza na kulifanya kuwa kama tendo la ndoa. Yaani hilo ni neno ambalo limeingizwa kwa upako wa shetani kwenye vinywa vya wahubiri. Lakini hiyo Biblia imeitaja kama ni zinaa. Hamna Biblia, nionyeshe. Comment hapo chini. Sasa mtumishi wa Mungu, mimi hili hapa ndo pameandikwa kwenye kitabu changu kutoka katika Samueli, imeandika tendo la ndoa. Hamna Biblia imeandika mbali tendo la ndoa. Matendo ya ndoa ni haya. Haya ni matendo ambayo hata mtoto, haya matendo ya ndoa kama haya, hata mtoto anatakiwa awe anafanya, kijana anatakiwa anafanya, binti aliyeoa anatakiwa awe anafanya, binti ambaye hajaolewa anatakiwa awe anafanya, kijana ambaye ameoa na ambaye hajaoa, wote wanatakiwa wawe wanafanya matendo ya ndoa kama haya. Yaani unachokiita tendo la ndoa hicho ambacho mnafundishana kwenye semina za baba na semina za mama. Wanawadanganya na wana mkitoka bado migogoro ipo. Sasa mimi niliye mdogo nimekuja leo niwaonyeshe kwamba niwashtue kwamba huko mnakoenda mnapotea. Ndio maana Yeremia anasema dunia simama, dunia simama. Kwa sababu hicho mnachokifanya mnapotea. Turudi nyuma tu tuangalie hii wapi njia iliyo njema ambayo baba zetu wa zamani walipita, hii wapi? Hii wapi njia iliyo njema? Kwa hiyo nikusomee tena katika kitabu cha Mithali hapa, nikuonyeshe. Sema wewe hujui, wewe hujui. Mimi sijakataa hicho mnachokifanya, lakini hicho sio tendo la ndoa, hiyo ni zinaa. Yaani hiyo ni zinaa. Yaani hiyo ni huko ni kuzini, ndio kinachojulikana. Sema mimi nimeoa bwana, mimi nimeolewa, kwa hiyo ni zinaa. Biblia imesema hapa kwa ajili ya zinaa nenda ndio uende ukaolewe. Yaani kwa ajili ya zinaa. Unaona Biblia, yaani wewe huwezi kuwa ukweli kuliko Biblia. Sasa unataka kubisha, wewe mtumishi wa Mungu bwana, leo mada yako uliokuja nayo hapa mimi sielewi. Ngoja nikusomee hapa kitabu gani nilikuwa nataka nikusomee? No, watu wanadamu wanachanganya. Sababu nimeona huko dunia upepo unakuwa ni mkali. Jamani, ulala na mke wako. Nimsikia mtu kwamba anasema hata mara mbili mara tatu kwa wiki. Wewe endekeza hiyo zinaa. Unajikuta hata uwezo wako wa kufikiria unapungua, hata kama umeolewa au umeoa. Uwezo wako wa kufikiria lazima utakuwa unapungua sana. Utajikuta wakati mwingi concentration wakati wa kufanya mambo ya maana haipo. Mithali 22, nikusomea hapa Mithali 22, nikuonyeshe matendo ya ndoa. Ukiwa na matendo kama ya ndoa kama haya, ndoa yako ikisumbua njoo nifunge jela. Ukiwa na matendo ya ndoa kama haya, ndoa yako ikija kusumbua njoo nifunge jela. Anasema hivi, je, 22 Mithali mstari wa 29 anasema hivi, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hata simama mbele ya watu wasio na cheo. Anaongelea utendaji mzuri, unenaji wa maneno mzuri, majibu mazuri, kujishusha, kunyenyekea. Mwanamke ambaye anafanya matendo ya ndoa mazuri, yani mwanamke ambaye ni mtaalamu wa kufanya matendo ya ndoa. Si ndio lugha ambazo mnatumianaga kule kwenye semina zenu? Ngoja tutumie hizo hizo. Mwanamke ambaye ni mtaalamu wa kufanya tendo la ndoa. Unajua bwana, wako na vitu vinanichekesha sana. Sasa hivi watu wako na ujasiri gani wa kuongea maneno kama haya kanisani? Sasa ngoja sisi tuongee maneno ya mbinguni sasa. Kwamba mwanamke ambaye ni mtaalamu sasa au mwanamume ambaye ni mtaalamu wa kufanya matendo ya ndoa kama haya yanayokuonyesha hapa.
Kwenye maneno yake lazima utakuta kuna namna nyingi za unyenyekevu. Kwenye maneno yake utakuta kuna namna nyingi sana za kujishusha. Kwenye utendaji wake ni mtu ambaye anatanguliza watu wengine, ni mtu ambaye ana bidii ya kufanya mambo vizuri. Hawezi akawa na namna zozote za hila ndani. Akimwona watu wote anawafurahia, anawatendea vizuri, anafanya vizuri. Hayo sasa, huo ndio utaalamu wa matendo ya ndoa. Ule utaalamu mwingine wa yale mambo ya kijinga ya kule mnakokuwa mnafundishana, ukienda unavaa kanga moja, ukienda uwe unamtega mume wako, unavaa nguo za ndani tu. Hayo matendo ya ndoa yamewacha na migogoro. Matendo ya ndoa yenyewe ni haya. Haya matendo ya ndoa ya mbinguni. Yaani mwanamke ambaye ni mtaalamu kutenda matendo ya ndoa kama haya, huyo hata jamii inampenda, sio mume wake tu, hata jamii inayomzunguka inampenda. Hayo ndo matendo ya ndoa. Sasa mwanaume ambaye ni mtaalamu wa kufanya matendo ya ndoa mfano wa hayo, huyo ndio ambaye sio mke wake tu na watoto wake. Kuanzia watoto wake, mke wake, watu wote wanaoishi nao pale nyumbani, jamii, majirani wanaomzunguka mule ndani, wote hao huwa wanavutiwa na yeye. Yaani huwa wanaona fahari kwamba yule sisi ni baba yetu. Kwa nini baba yenu? Baba yetu sisi ni mtaalamu wa matendo ya ndoa, ni mtaalamu, ni fundi wa matendo ya ndoa. Sasa sio matendo ya ndoa yale ya zinaa, siongelei hayo, usije ukaninukuu hivyo. Naongelea matendo ya ndoa yale ambayo mtu mwingine akikuona anasema hakika wale baba zetu wa imani walikuwa wanatenda kama vile wakina Paulo. Hao wakina Paulo ndio walikuwa mafundi wa matendo ya ndoa. Wakina Petro, wakina Yesu, wakina Yoshua, wakina Musa, hao ndio walikuwa mafundi wataalamu wa matendo ya ndoa. Sasa haya matendo ya ndoa yakina miti mingi haya, matendo ya ndoa yakina mtoka mbali, haya ni matendo ya ndoa ambayo yatakuacha pabaya, na sio yatakuacha, tayari yamekuacha pabaya. Mtu wa Mungu, mimi nisiongee mengi, lakini sasa ngoja nikuonyeshe matendo ya ndoa fulani hapa. Mithali 8 hapa. Haya matendo ya ndoa. Haya ndio matendo ya ndoa. Yaani matendo ya ndoa, chukua staili za zinaa, chukua staili za kupokea sahani, chukua staili za kupigana mabusu, hizo chukua alafu nenda nazo. Utakuja kunishuhudia, mtaibukia kwenye migogoro. Nakwambia mtaibukia kwenye migogoro. Sikia Mithali 8. Anasema hivi, 8 tuanzie ngapi? Nianzie 1 afu nitakuwa naruka ruka. 1 anasema hivi, Mithali 8:1 anasema, je, hekima ali na ufahamu atoe sauti yake? Narukia sasa ngapi hapo? Niende 4. Anasema, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kufanya maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo kwa midomo yangu. Sasa wewe mwanamke ni mtaalamu wa kwenda kufanya zinaa, alafu midomo yako imejaa umbea, imejaa uongo, imejaa hila, imejaa chuki kwenye mioyo. Ukiona tu watu wageni, ndugu wa mume wako amekuja, ndugu zako wamekuja, unachukia ndani, hata kama nje unacheka. Sasa wewe chukua hizo staili za zinaa alafu nenda nazo, uje ujuage kama ndo matendo ya ndoa, ndo tendo la ndoa hilo mtakaloenda kulifanya. Mtalifanya alafu kesho mtabaki na migogoro na utafukuzwa. Naendelea mimi kusoma neno la matendo ya ndoa sasa. Haya hapa ndo matendo ya ndoa sasa. Haya ndo matendo ya ndoa. Sikia sasa. Anasema hivi yote, nende 8 8 8 anasema maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana hata neno lililopotoka la ukaidi. Sikia matendo ya ndoa hayo. Hayo ndo matendo ya ndoa. Na Luka sasa 13:8-13 anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Haya ndo matendo ya ndoa ndugu yangu. Sasa wewe nenda na staili za kutengeneza six pack kwamba ndo uonekane kwamba ndo mwanaume ambaye unaweza ukawa na staili nzuri, staili bora za kufanya hiyo mnaoita zinaa. Hiyo sio tendo la ndoa kamwe. Shetani asikudanganye kwamba ni tendo la ndoa. Hilo ni neno la upako lililotoka kuzimu kwamba hilo ndio tendo la ndoa. Hiyo ni zinaa ndugu yangu. Matendo ya ndoa ni haya. Haya ndio matendo ya ndoa. Hayo mengine yote mnadanganyana. Wewe unafanya matendo ya ndoa ya zinaa alafu muongo, mwizi, una mchepuko hapo ulipo hapo wewe ni shangazi, unatega tu vijana.
Hapo ndio usemaga wewe mtatoka hapo kwenye hiyo ndoa yenu mtaenda kufanya tendo la ndoa. No, hiyo ni zinaa mnaenda kufanya. Sasa matendo ya ndoa ndo haya mimi nakusomea. Unachukia uovu, unakuwa ni mtu ambaye kinywa chako hakineni uongo. Ehe. Ngoja nirukie 17 sasa. Anasema hivi, nawapenda wale wanipendao na wale nitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima katika matendo ya ndoa kama haya, utajiri na heshima. Ehe. Sasa utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri tena ule udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Sasa hayo ndo matendo ya ndoa. Mimi sio na maneno mengi. Hicho kingine mnachokifanyaga huko ndani huko, hiyo ni zinaa. Matendo ya ndoa ni haya: kuwa na kauli njema, mwanamke usiwe mbea mbea, usiwe ni mtu uliyejaa hila, usiwe mnafiki, usiwe ni mtu uliyejaa na chuki kwenye moyo wako. Alafu utoke hapo useme kwenda kufanya tendo la ndoa. Hamna, hiyo ni zinaa ndugu yangu. Matendo ya ndoa ni haya: kuwa ni mtu uliye mwema, unayesaidia watu, unayewezesha watu, unayewashika watu mkono, unayewapa watu kuona kuanza kuweza. Yaani mtu akikuona wewe anajisikia kuanza kuweza, yaani anaona changamko la kuanza kuweza. Wewe hapo wewe ndio unafanya matendo ya ndoa. Na haya matendo ya ndoa sasa, hata vijana sisi kama sisi akina Anodi ambao hatujaoa, haya matendo ya ndoa kama hayo tunayafanya sana haya. Hata mabinti ambao hawajaoa, hawajaolewa, matendo ya ndoa kama huwa wanayafanya sana, na watu kama hao milele kamwe hawawezi wakaja wakaibika. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka gerezani akisema ya kwamba nyosheni njia ya Bwana, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Tazama, hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.